Na mtazamaji, katika pumzi hiyo, wakazi wa eneo bunge la Roysambu, kaunti ya Kiambu, waliendelea kuhamasishwa na kujiandikisha kwa mpango mpya wa afya SHA licha ya changamoto zinazokumba mpango huo tangu kuasisiwa kwake. Wakiongozwa na wahisani wanaopigia mpango debe kote nchini, wakazi walisema kuwa serikali imeanza kurekebisha shida zilizokuwa zinaikumba sekta hiyo na kwa sasa wameanza kuona manufaa yake na wana sababu ya kujiandikisha, kwani ndio njia ya kipekee ya kupata matibabu ya mwananchi wa kawaida.
This 100% tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wetu, watoto wetu, kina mama, wazee wote wako under the umbrella of SHA, kwa sababu kwenda katika hospitali kulipia matibabu ni gharama kubwa sana. Ndiposa tumesema acha tuweze kuitikia mwito huu.
If you are within Marurui, kindly you can come to Marurui Healthcare. Hapo watu wanasaidika sana. It's free actually. You are paying nothing. Everything is done for you.
Nasema asante sana kutuletea SHA na Mungu awabariki, na pia wenye wajaingia nasema tu waingie.